Mtazamaji wa Faida Online TV, leo nimetembelea kwenye kijiji na kata ya Nalingu ambayo inapatikana halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, na tumekuja kuzungumza na ndugu yetu Ally Abdallah maarufu Pepekale ambaye ana matatizo na amefanyia operesheni ya hernia mara 8, lakini mpaka sasa hivi bado yupo na anaishi vizuri ingawa bado hali yake haiko sawa. Nyuma yangu hapa ni nyumba ya mama yake mzazi na tumekuja kuzungumza naye mwenyewe pamoja na mama yake atuambie historia ya kijana huyu ipoje hadi kufikia sasa hivi na anaishi katika mazingira gani. Mimi naitwa Karim Faida kutokea Faida Online TV. Tafadhali nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini unayoyaona kwa ajili ya kuweza kupata habari zetu mara kwa mara. Asante na karibu.
Operesheni nilifanya 8 na ilikuwa kama homa ilivyoanzia hernia kwenda hospitali Kinyonga Kilwa Kibinje, nikapiga pesheni 2, nikatoka pale nikaenda Nyangao nikapiga pesheni 6 zikawa 8. Hapa walitoboa huku wakatoboa, ndio maana tukapiga pesheni. Nimeingia chumba kile wanachoita maututi sijui ndio kile,
Kilichopelekea mpaka ukafanywa operation ni nini?
mpaka nikafanya operesheni homa. Homa hii imeanza kama nshipangili, kwenda kule hospitali kule wakatafuta nshipa, walinikunja nshipangili, tumbo lilitobolewa kwa mazingira yalitokea haja kubwa huku. Huku walifunga haja kubwa ikawa itoki, huku wakatoboa ikawa haja kubwa inatokea huku.
Kwa hiyo haja kubwa ilikuwa inatokea tumboni. Na waliwekea nini? Waliweka mfuko ama walikuwa wanafanyaje?
Walikuwa mifuko ile, waliweka mipira ile. Wenyewe kuna mipira special wanakupa. Baada ya kuja kijijini huku ikawa tunatumia mifuko hii ya ng'amba ile meusi kabla haijatoka ile.
Na hivyo vidonda umedumu navyo kwa muda gani?
Vidonda nimedumu navyo donda mwaka mmoja.
Na operation zimefanyika 8. Ni kila baada ya muda gani ulikuwa unafanya operation?
Operesheni akija dokta mkuu akiniangalia akiniona afya yangu sio nzuri, ananiambia twende tukaoperesheni. Mpaka zipo sije mwenyewe nimekaa vizuri kule nimetoka na kwawa. Anasema huyo amepona bado ganzi iliyobaki.
Yaani ulikuwa unatambaa.
Akasema dokta, mimi hapo sina ufundi. Huyo ashapona, nichukue niende nyumbani, baadaye atapiga mazoezi ndogo ndogo, ataanza kukwaa kama mtoto mdogo. Atapofikia kukwaa kule atasimamia kwenye mikiwambaza, kwenye mti, kwenye nini, ndio ikaenda vile.
Na baada ya kufanyia operation hali ya mwili wako upoje?
Hali ya mwili wangu nashukuru Mungu kwamba mwili wangu nilifanya pesheni, lakini yani hakuna ninapojisikia kuuma, labda yani kama binadamu wa kawaida najisikia sehemu kuuma, kama kuna wingu, kama kuna emergency katika kutokea kitu fulani, najua asili ya wingu, lakini kuuma kwamba mishono sijasikia kuuma mishono, ila mishono kija wingu naniambia na kuja kukaza, tumbo linaanza kuuma, na kila nilichokula saa zingine kinazingua.
Mwili wako una ganzi ama unakuwaje?
Mwili una ganzi, ila sio ganzi ile imetoka sasa hivi, ila kutokana sipati dawa za ganzi ndio daktari aliniambia nitembee, kwa sababu dawa za ganzi nimeomba wewe kwa wakubwa na nani, mpaka sasa hivi muda miezi mingi situmii dawa za ganzi sana, kwa mazoezi yale ya kutembea. Ndio maana kuta leo unanikuta hapa, kesho unanikuta hapa, leo hapa, kwa sababu ninajiofia mimi mwenyewe kwamba alivyoniambia daktari, kama upate dawa za ganzi tembea, ganzi hiyo ndio inatoka hivyo. Na dawa za ganzi kila mtu namuomba buku ana, buku ana, mimi nafanyeje? Ndio ninatembea.
Sawa. Na hizo dawa za ganzi zinauzwaje?
Dawa za ganzi zinauza kidonge kimoja buku, lakini hauzi kimoja. Kwamba daktari alivyoniambia nianzie vidonge 7 wiki na kwa siku 7. Lakini kimoja nikimeza sasa hivi, wewe unaweza unipa buku, nikimeza kimoja kesho simezi, ile inakuwa haitibu. Kwa sababu nimeza siku moja hapo, siku nyingi sijameza, ile inakuwa haitibu kutokana na hivyo. Sasa mwenyewe ameniambia umekosa siku 7.
Kwa hiyo maumivu ya tumbo pengine hayasumbui baada ya kufanya operation?
Maumivu ya tumbo hayasumbui baada ya kufanya operation, lakini pana kidonda, pana nyuzi haijatoka na sijui kama itatoka. Kwa sababu mpaka sasa hivi sina hela na mawazo ya hela hakuna.
Kwa nini?
Bi mkubwa japo dala hana na hakuna mchango, nimeomba michango nimeshindwa. Sipati hela Tunakaa nao tu, kama ukitaka unitia madhara unitilie, kama una madhara nitajua. Lakini sehemu penyewe hapa pekundu mpaka sasa hivi hapa poni.
Kwa sababu ilikuwa kuna yani sehemu ile waliokampasua ile, kuna sehemu nyingine kama imepona, nyingine palikuwa kama na kitobo fulani. Sasa mimi nikiangalia kwenye kitobo kila asubuhi kinatoka usaha, lakini usaha wenyewe sio usaha. Kama usiku tulikula mboga, basi inaonyesha hali ya mboga ile ile. Unaona? Kama tulikula maharage, basi inaonyesha kwenye nguo chafu zile zinazochafuka usiku, yanaonyesha maharage. Pale mimi nikawaita wenzangu, eti jamani, angalieni, kwani huu usaha au nini? Pale kila mtu akawa na mshangao. Pale kilichofanyika tukakamuana, tukaona fahali twende Nyangao. Kufika Nyangao pale moja kwa moja finta kumpeleka kumfanya operation tena awamu ya tatu. Operation hakuwa vizuri, akamrudishia tena, akamfanya tena operation awamu ya 4. Pale hali ikawa ngumu kwenye operation awamu ya 4, kiasi kwamba hatukuwa na mategemeo kwa kweli, ila kwa vile tulikuwa hospitali. Pale awamu ya mwisho wakasema hapa tunafanya operation, wakamfanya operation, wakamtoa ule nani utumbo wa choo, wakampasua kwenye mbavu, ikawa anajisaidia kwenye mbavu. Basi pale kwa kweli ikawa kama afueni. Tukaruhusiwa kule Nyangao, tukarudi sisi, tukaja hapa Nalingu, ikawa anajisaidia kwenye baba. Ilipofika miezi mitatu tukampeleka tena kwenda kumrudishia kikawaida, kafanya tena operation, wakamrudishia tena kikawaida. Hapo bwana wewe ndio tulikwisha tamaa, tulikuwa tunataka tumzike tu Pepekale huko huko Kinyangao, hali jinsi ilivyo, yani alikuwa yani sio mtu kabisa. Amempeleka kule kwenye chumba cha maututi, yani amelala karibu siku 6 chumba cha maututi. Basi wakamtoa kule wakampeleka kwenye wodi ya kawaida. Pale tukakaa kama mwezi mmoja na nusu.
Kwa hiyo tunasema kweli Pepekale amefanyiwa operation mara 8.
Amefanyia operation mara 8.
Na kwa sasa hivi kuna hii hali ya ganzi inamsumbua kiasi gani?
Sasa hivi ganzi anasema yani imeenea mwili mzima. Yani usiku akilala anajipiga kwenye kitanda lakini ganzi tu. Na alafu kwenye pale kwenye mshono nahisi kuna nyuzi zilizobakia kwa ndani. Hiyo ndo yani mizama, lakini ndo inamsumbua kwa siku kama za mawingu zinamsumbua sana. Kwa sasa hivi maana tunamuona amepona. Kwa sababu mtu ukila naye tu chakula basi unamuona amepona kwa hali ya ufukara, lakini kama ingekuwa kama na hali ya sijui nini tungeenda zaidi ya kuangalia nyuzi inayemsumbua akawa mzima kabisa. Lakini sasa hivi tumeshindwa.
Ili asaidiwe Pepekale anahitaji vitu gani kwa sasa?
Yani huyu ni pesa, kwa sababu pesa ndio kila kitu.
Mimi naitwa Karim Faida kutokea Faida Online TV. Tafadhali nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu. Bonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini unayoyaona kwa ajili ya kuweza kupata habari zetu mara kwa mara.